Moja ya stori ambazo zinaonekana kutrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na gari ya aina ya Range ambayo Harmonize ameweza kumnunulia KAJALA. Sasa kabla sijafika mbali, naomba kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba katika stori ambazo nimeweza kuzipata katika mitandao ya kijamii inaonekana kabisa kwamba Harmonize kuna tabia ambayo imeonekana kuifanya siku za hivi karibuni, na katika tabia hiyo kimsingi wengi wameonekana kuifuatilia kwa kina sana, au sio? Na inasemekana kwamba Range bwana inamuuma sana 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 mtu mzima Harmonize, na inasemekana kwamba bwana Range aliyoinunua ni ya bei kubwa sana, yani ni bei ambayo sio kitoto, ni pesa ndefu sana, au sio? Sasa bwana, kilichokuja kutokea ni kwamba kuna jamaa mmoja anaenda kwa jina la Kwisa, ambapo yeye mwenyewe ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na Range ya KAJALA, ambapo anasema kwamba KAJALA bwana ilibidi anyang'anywe, lakini sasa kutokana na yeye kwamba ni mjanja, gari ile ikashindikana kunyang'anywa, au sio? Kutokana na jinsi ambavyo KAJALA ni mtoto wa mjini. Sasa akaweza kuelezea mambo kadha wa kadha, ambapo alisema kwamba kuna wasanii ambao waliweza kutoka pale katika record label ya Konde Gang kama akina Ibra, no, akina Chidi, Kili, lakini pia Angela, hao wote wamenyang'anywa gari. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, kuna gari aina ya Range ambayo Harmonize aliweza kuandika jina la KAJALA, ambapo baada ya kuachana KAJALA akaweza kuondoka nalo, na ndio kitu ambacho kimeweza kunileta hapa. Sasa bwana Kwisa amezungumza mambo mengi sana na anasema kabisa kwamba Country ndio msanii pekee ambaye alikuwa mjanja akaweza kuibadilisha chapu na kuweza kununua Subaru. Kwa hiyo ni mtoto wa mjini ambaye aliweza kufanikiwa. Sasa anasema kwa hapa kwamba Range bwana inamuuma sana, kwa sababu anaona kwa namna moja ama nyingine amegharamika vitu vingi, lakini mwisho wa siku anakuja kuchukua Range na vitu kama hivyo, bora tu angeliacha. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo kutokana na maoni ya Kwisa bwana, anasema kabisa kwamba ni kawaida yake Harmonize kuchukua Range, kuchukua magari ambayo amewanunulia kama zawadi watu wake wa karibu. Ni story ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kumchafua sana Harmonize, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayewapa magari na mwisho wa siku anawanyang'anya. Sasa mmoja akasema watu wafupi ni wagomvi halafu wepesi kuokota mawe. Mmoja akasema mbona mnaturudisha nyuma, tuko kwenye umbea wa Zuchu na Mange na Masha, na hivi muda wa Amo ushapita. Au sio bwana? Haya, mwingine akasema kwamba mwanaume kumwongelea mwanaume mwenzio huo ni umama. Acha ya mambo. Mmoja akasema kwamba tulia Juma, tupo busy na umbea wa mabosi zako. Au sio bwana? Tulia kabisa. Wanatutoa nje ya reli, pumbavu wameshusha silaha chini. Zuhura anamtafuta hane wake huko. Kwani si zake mnampangia maisha, gaweni na nyie kama rahisi. Kama nyie mnaona kama ni kitu cha kawaida kutoa gari. Unajua gari jamani sio masiara. Gari imebeba pesa nyingi sana. Kwa mfano kama ile Range ni zaidi ya milioni 80 kanunua. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho kinahitaji moyo sana. Mbona kafanana na mimi huyo wadada? Anyway, msisahau kanuni ya KAJALA. Akitoa nyumba ya familia hakuna kurudisha, ni kuhamisha tu familia yake ikapange mtaa wa saba. Haya, atakayedili na Konde nitaishi naye. Huyu ni shabiki wa Konde. Mmoja sema hiyo mic ni Kajala Lokole na wewe jitahidi uwe na Lokole TV. Au sio, akimshauri huyu Juma Lokole awe na Lokole TV. Haya, mmoja akasema kwamba siku mtu akipelekwa mahakamani kwa kumwongelea mtu kwa ubaya kila akalipa faini na hisi za kwa mwisho wa hii tabia, cheni mfanyeni kazi zenu bila kuongelea watu na kila sana haya mambo. Hata hilo la mkopo yeye alikuwa nalo tena mzee Kikwete wewe. Haya, mwingine anasema kumekucha na huku kwa kule hatujamaliza watupumzishe na mabando yetu. Anasema raundi hii Harmonize hatari sana, tupo na Zuchu hata iweje. Mwingine anasema kwamba niachieni Konde nitadili naye mimi, acheni na yule tembo ana jipya bwana, msimuongelee tena, hana jipya. Njoo, mwingine anasema kwamba hilo kopo sio gari kwani anyway. Mwingine sema hata nyie mlazimisheni tu, akilewa tena hatutaki kuona watu wanalia. Maanake siku akilewa Harmonize, akimaanisha kabisa kwamba siku akilewa akinywa kilevi chochote anaweza kumwaga upupu, na kwa hiyo inabidi watu watulie, wasijishike. Mmoja akisema wewe na Juma wote. Haya.
Mwingine akaandika anachosema kweli Diva, Watanzania wa ICU not professional kabisa, vipindi hakuna na hakuna balancing, alafu still mtu anamwongelea shombo and painting someone bado kwenye media for no reason. Hebu acheni roho mbaya. Mwingine anasema kwamba heli watu lali Mange Zuchu Masha kule Gigi sasa nasikia marenji, au sio bwana? Yes. Mwingine anasema Juma tunataka vita na Zuchu na Gigi Mange. Haya, kwani si yake jamani, acha achukue. Au sio? Mwingine anasema mbona mnatutoa nje ya mada iliyo mmetushusha silaha chini, au sio? Maana yake labda pengine kuzungumzia issue ya range, pengine wanataka kupoteza mada ile ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mwingine akasema kwamba Hamo mshamba na umaskini unammendea, hizo gari inanyang'anya zitakuwa na dhamana ulionunua ni kukaribisha umaskini, mwisho wa siku utanunulia msanii nguo za kushuti na atamnyang'anya. Kuna msanii tena hapo karibu best naso. Haya, unasema huyu mbwa unaongea nini wewe? Haya, kimuita huyu jamani mbwa. Mwasema ya Harmonize unajua mwachie Mange uwanja. Au sio bwana? Ya Ranger tunafahamu. Mnaturudisha nyuma leo tuko na mabosi zako Juma, au sio? Afu Kwisa kumbe naye mbona ghafla huyu hasi alikuwa timu Konde. Haya, kama wanazingua ni kunyang'anya tu. Hii haibambi watu wako ule upande mwingine, ila nyie ondari mnapenda kumwongelea Konde alo. Sasa yanahusu nini? Si magari yake mwenyewe tu. Mbona mna chuki sana? Magari ni ya kwake, mbona mna chuki? Haya, wamekuwa wanaume visasi. Leo Kiswa kaongea pointi bila chuki. Nimependa bure. Harmonize ni hasira na roho ya chuki. Unamtumia mwanamke mkiachana unataka kuchukua vitu, wewe utarudisha. Haya, mwingine sema angalieni maisha yenu na nyie, achaneni na Harmonize. Hamumwezi kwa chochote, maisha yenu ni ya kawaida sana. Mwingine sema sasa we nani msemaji wa Konde? Ndio wasaulika hivyo, bora kipindi kile Shilawadu mlikuwa wa moto. Si tunajua ulikuwa unataka Makonde Makonde akakataa, ndio maana una hasira. Haya bwana. Mwingine sema kwamba kwani vipi vyenu vipindi vyenu bila Harmonize haviendi? Makonde ni mmoja tu, au sio? Kwamba wanamzungumzia sana Harmonize, waachane naye kabisa. Mwingine sema bwana, mbona huyu kaka yenu dai ananyang'anya alafu huwa umama bishana na wewe unajua uchungu wake Harmonize. Hiyo ndio system ya Konde Gang for life. Dondosha maoni yako. Maoni yamekuwa mengi sana. Haya, kwa namna moja ama nyingine analalamika kwa nini Harmonize anataka kuchukua range ya Kajala. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu nyingi sana.